Hata kama ni usaidizi wa namna yoyote wa kumsaidia mtu asiyejiweza, wacha kusema kwamba ni mimi nimefanya. Usaidizi huo umetoka kwa Yesu Kristo. Tuwaambie watu ya kwamba ni pale msalabani ndipo tunaweza tukapata uokovu na msamaha wa dhambi. Tuache kuambia watu kwamba ukija kwa kanisa langu, ukitembea kwa kanisa la mtu fulani, hii shida yako itaisha. Shida zinaisha pale mtu anafika kwa Yesu Kristo, ni pale msalabani. Kwa nini? Kwa sababu pale msalabani kuna mabadilishano ya kiungu yaliyofanyika. Mabadilishano ya kiungu yaliyofanyika, moja ya yale mabadilishano ya kiungu ni kwamba Yesu aliteswa ili sisi tusamehewe. Angalia hilo. Hilo halikufanyika katika kanisa la mtu yeyote. Hilo halikufanyika na dini ya mtu yeyote, wala halikufanywa na mwanzilishi wa dini yoyote. Ni Kristo Yesu peke yake ndiye alifanya. Aliteswa ili sisi tusamehewe. Nikuulize tu, kama yule msimamizi wa dini ambaye unazingatia sheria zake anaweza akateswa ili wewe usamehewe. Cha pili, Yesu Kristo mwili wake ulichukuliwa ili sisi tupone. Ukisoma katika Isaya 53:5 ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hivyo uponyaji hautokani na kanisa la mtu fulani wala dini ya mtu fulani. Wacha kusumbuka na wagonjwa ya kwamba tumemtoa kwa kanisa la mtu fulani tunampeleka kwa kanisa la mtu fulani. Anza kuzingatia na kujua kwamba popote ulipo pale Kristo yupo, maana anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jua njia ya kumuomba kwa ajili ya uponyaji. Kuomba kwa ajili ya uponyaji ni njia ipi? Ni kusema kwa kupikwa kwako Kristo sisi tumepona, na maandiko haya yatimie hapa. Kingine ambacho Kristo alikifanya ni kwa nini tuzingatie Kristo kuliko dini zetu? Yale ambayo dini haikufanya na Kristo akafanya kwa ajili yetu ni kwamba Yesu alifanyika dhambi ili sisi kupitia kufanyika kwa Yesu kuwa mwenye dhambi, sisi tukapokea haki ya Mungu. Na wakati huo ukisikiliza vizuri unapata kwamba Kristo analilia Baba akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho Kristo alikuwa amepepa dhambi zetu. Sisi tulikuwa tumefanywa haki. Kwa hivyo sala zetu ndizo zingesikizwa, lakini wakati huo sala ya Yesu Kristo haikusikizwa. Kwa nini? Alikuwa amepepa dhambi zetu mpaka zikampelekea kifo pale msalabani. Kingine, Yesu alikufa kifo chetu ili sisi tuishi maisha yake. Angalia hilo alichokifanya Kristo kwa ajili yetu. Ni kwa nini tuzingatie Yesu Kristo kuliko kuzingatia dini? Yesu alikufa kifo chetu ili sisi tuishi maisha yake au tushiriki maisha yake. Hilo pia haliwezi likakufanya wewe kuzingatia Kristo kuliko dini, mtumishi wa Mungu au ndugu yangu, dada yangu. Yesu alifanyika laana ili sisi tukaweze kupokea baraka ambazo Bwana alimwahidi Abrahamu. Biblia inatuambia ukisoma ya kwamba amelaaniwa mtu yule aangikwaye msalabani. Kwa hivyo Yesu Kristo alifanyika laana ili maisha yetu yakaweze kuingiwa na baraka. Sasa wacha kuambia watu ya kwamba kuja kwa kanisa langu sijui nitakupea nyota au nini. Hakuna kitu kama nyota. Ni kuelewa kazi aliyoifanya pale msalabani na kuzingatia Kristo kuliko kitu kingine. Sasa mtu asikudanganye ya kwamba kuna mtu anachukua nyota. Hakuna. Cha kwanza ni kwamba zingatia Kristo, jua ya kwamba kuna kazi aliyoikamilisha pale msalabani kwa ajili yako. Wewe kazi yako ni kufanya nini? Ni kuamini. Maana maisha ya sasa Biblia inatuambia mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa tuishi kwa kuamini kwamba kazi Yesu alikamilisha pale msalabani. Kama ni umaskini, yeye alifanyika akienda pale msalabani alikuwa hana chochote. Kwa nini? Ili sisi tupokee yote tunayoyahitaji katika maisha yetu kupitia kazi aliyoikamilisha pale msalabani. Kwa hivyo hakuna kanisa wala dini ambaye inaweza ikafanya haya yote. Ni Kristo pale msalabani. Mtu anapokuuliza ni wapi nitapata suluhisho, usimpeleke kanisa lolote wala dini yoyote. Mwambie kwa Kristo yanawezekana. Asante sana ndugu mtazamaji, na tutaendelea kutokea hapo. Nikija tena tutaongea kuhusu njia ya kujua Kristo, njia ya kumjua Kristo zaidi na kuelewa Neno lake zaidi, ili neno lake likikaa ndani mwetu kwa wingi, hatutasumbuliwa kwa kusema kwamba nataka niombe hili wala hili, au niende kwa kanisa fulani au kanisa la fulani. Mungu awabariki sana. Asante sana.